Kwangu mimi nimeona timu imeweza kubadilika, timu inacheza vizuri, tofauti na mwaka jana, ijapokuwa mwaka jana tuliweza kufika fainali za shirikisho na timu hii hii ambaye alikuwa anafundisha Nabi na leo anafundisha Master Gamondi, lakini unyumbulifu ule umeshaanza kuonekana kwa mchezaji mmoja mmoja. Ukisema namba 2 au ukisema line up ya beki, moja kwa moja unalenga beki ambao wanaujua mpira, wanaocheza nafasi za beki. Lakini ukisema midfield unajua kabisa bwana, hizi midfield ndio zinazocheza mpira. Lakini nafasi pia ya striker ndo kama unavyoona, na akiingia winga ndo namna hiyo. Ndio.
Mbio za ubingwa sasa.
Naam.
Tayari mmetaja kutawadha kuwa bingwa.
Sioni mtu wa kuweza kutusimamisha hata iweje. Ndio maana tunalazimisha sana kuweza kufanya hii ratiba iwe fupi. Unajua mechi kama hizi mara nyingi sana uliona mechi yetu iliweza kuahirishwa ya JKT ile, lakini tukasema tunataka tucheze hata kesho kwa sababu tunataka tuweze kumaliza ligi mapema na tuweze kufanya lile jambo ambalo lilikuwa linatakiwa. Unajua ligi sasa hivi imeshaenda mwishoni kabisa. Tumebakisha mechi zisizopungua 7, lakini ndani ya mechi zile 7 sisi za kwetu mechi zimebakia tu ni 2. Tunaenda kutangaza ubingwa tukiwa na mechi mkononi 5. Ina maana kuna uwezekano wa kuachia nafasi timu zingine ziweze kufanya usajili kwa sababu bingwa atakuwa amejulikana. Hilo ndo tunaowarahisishia TFF kwamba ligi iishe mapema. Haiishi kwa ratiba, ila inaisha kwa sababu bingwa anakuwa ameshajulikana. Kwa hiyo watu wanawekeza nguvu kwenye upande wa usajili.
Kwa hiyo maana yake Yanga anatakiwa achukue ubingwa ili watu waachane na habari za ligi waingie kwenye usajili.
Ndio maana unaona timu hiyo ya kwanza kabisa kuforce kwamba ratiba ya ligi kuu isisimame au ratiba ya Federation naye pia isisimame. Tucheze baki tubaki, ajulikane bingwa mapema ili tuweze kuwapa nafasi ratiba za kafu na za FIFA pia. Hizi ratiba zetu huwa hazina ushirikiano na klabu zetu. Yaani TFF huwa wanatumia ratiba yetu kwenye ligi mara nyingi sana huwa ni ndefu, alafu tunaweza tukawa tunajipotezea. Ikija kutoka ratiba ya kafu ambayo inashiriki champion na pia inashiriki shirikisho, unakuta sisi bado tuko wa mwisho na maandalizi yanakuwa mabovu. Sasa mwaka huu tutaenda kuwaonyesha kwamba tunahitaji ratiba hii tuiendeshe sisi, na kweli tunaendesha sisi. Zikibakia mechi 5 tutakuwa tumechukua ubingwa na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akawekeza nguvu tena kwenye ligi kuu au kwenye Azam Federation, kwa sababu tayari tutakuwa tumeshachukua huo ubingwa na anajulikana bingwa nani. Kwa hiyo timu zote zitaenda kuwekeza nguvu kwenye upande wa kusajili na ratiba itakuwa imeisha, ijapokuwa kutakuwa na mechi 5. Waje wasije, sisi tutakuwa tumabingwa.
Maoni yako ama neno lako kuhusiana na mashindano ya Muungano ambayo leo ndio fainali yake.
Yale yapo kiserikali zaidi kiserikali zaidi, lakini kwenye ukiingia kwenye taasisi za michezo ambazo sisi ndo tunahusika, hamna upinzani pale wala hamna kombe. Wale wameenda kuzurura tu watarudi, lakini issue ni hapa. Ukichukua Mapinduzi au ukichukua Ngao ya Hisani, unaenda wapi na unafanya nini? Unaona, ndio maana wale walioenda wote maluza waliopoteza ina maana wameitwa. Wewe angalia timu zote zilizoenda kule, wale ambao hawana umuhimu wa kuwakilisha taifa. Kwa hiyo ina maana wakisharudi hamna kitu chochote tuseme kwamba tumeweza tukadauti nini. Hapana, lile kombe ni la kuadhimisha baba zetu waliochanganya mchanga, Nyerere na mkono mwingine wa Nyerere pamoja na Karume walichanganya mchanga, tunaenda kuadhimisha, tuwape burudani baada ya hapo ya kurudi. Lakini kitu ambacho nimeweza kujifundisha kwenye upande wa nchi yetu, tayari tumeanza kutanuka kisoka kwamba mtu sahihi wa kumpeleka kule ni yule ambaye ni ruza. Sisi hatuwezi tukapotezewa muda na kombe lile. Ndio maana waliona tu wala hawa wana kazi kubwa sana, wamecheza Mamelodi, wanachukua ubingwa baki tu baki na wana jukumu kubwa, wana wachezaji professional mle ndani, wakina Aziz Ki, wakina Pacome. Hivi kweli mvukishe maji kwa ajili ya kombe la Mapinduzi? Wameona hapana, waache tu wapumzike kutokana na quality na ukubwa wa timu ulionayo.
Shukrani.
Asante sana.